Wewe dogo.
Vipi?
Vipi hapo wenyewe? Tulia dogo.
Unanitulizaje hivyo?
Umeshika nini mkononi hapo wenyewe?
Nimeshika hela.
Unaenda nayo wapi? Mtoto mdogo unawezaje kushika hela kama hiyo wewe?
Amenipa baba, naenda kununulia pipi.
Sikia sasa. Hiyo mimi nina kazi nayo, wewe hujui hata kutumia hela. Unaendaje kununua pipi? Sisi hatuelewi hapa.
Kwa hiyo unamaanisha unataka uniibie?
Sio nakuibia, mimi nakupanga tu yenyewe, nataka unipe hiyo hela. Mimi sielewi kama unavyoniona hapa. Na losto kichizi mwanangu.
Wewe unanichukuliaje?
Wae. Hela yako na kazi nayo hiyo.
Sikupi.
Sikia mwanangu, nikupange sasa. Wewe mwenyewe naona hapo usumbui. Hiyo hela mimi nataka nifanyie michongo mwanangu.
Unajidai balia mwenyewe balia.
Sitaki dharau. Unanielewa? Sitaki dharau. Hebu lete nione kwanza. Tulia. Sogeza mkono hapa. Hebu lete hela hii, mimi na kazi nayo hii.
Kama unataka hela chukua. Nitakuonyesha show.
Utanionyesha show gani dogo wewe? Kwa unanivimbia au?
Nitakuitia kelele za mwisho upigwe wewe ufe sasa hivi.
Wewe.
Yesu!
Hebu funga domo lako mwenyewe usumbui tu. Wewe.
We!
Sema baridi mwanangu, umenibless.
Mwezi mwenye muoga. Kwanza kuonyesha show za kitaalamu sasa.
Ah, binamu.
Unashtuka nini? Si nilikwambia nitakuonyesha show. Show yenyewe ndio hii hapa.
Familia.
Nani familia wako?
Yesu!
Oya mwanangu. Hivyo kwanza. We mwamba. Vipi? Blaza. Umefikaje huku na wewe?
Nilikwambia nitakuonyesha show. Show yenyewe ndio hii hapa.
Yaani hela yako hata sijaitumia afu umenikuta jamani.
Ah, hiyo hela ni ya kwako, nimekupaga hiyo. Wewe chukua.
Ah, we acha masiara. Sasa kama kwangu mbona umekuja kama hivi? Mbona umekuja kama hivi familia?
Mimi hiyo hela hata sio yangu. Mimi nimekuja hapa nikuonyeshe show niondoke zangu.
Ah, blaza, wewe chukua hela yako tu blaza. Unajua nini? Mimi nimeenda kutafuta chenje pale mimi nimekosa, kwa hiyo nimeamua kukuletea tu hapa chenje yako hii hapa nimekosa.
Nimekwambia hiyo sio hela yangu. Mimi nimekuja tu nikuonyeshe show niondoke zangu.
Ah, wewe si familia kabisa na wewe familia kabisa binamu wewe. Wewe kwa ndugu zangu kabisa wewe.
Yesu!
Nani familia yako? Mimi pale ulivyonichukulia hela yangu nilikuwa nakuangalia. Nikasema ah, huyu anayo adhabu yake. Piga push up.
Yesu!
Ah, wewe blaza mchawi mimi yani
Piga push up nitakuonyesha show zangu.
shika basi hela yako kwanza.
Piga push up.
Yaani shapu wewe kama nini yani.
Panda.
Hapo.
Shuka.
Ah, wewe muwai. Ah.
Panda. Anyanyuka.
Asante.
Yuko chachula.
Ha.
Yuko huku naita mvua.
Mvua njoo Katarina usije.
Jesus is Lord.
Mungu shusha mvua hiyo basi mimi nateseka huku mja wako.
Simama.
Oh, asante.
Abeba dunia.
Ah, dunia nzito bwana naye binamu wewe, binamu wewe dunia unaichukulia.
Nimekwambia beba dunia.
Ah, binamu bwana naye kama ndio bwana lako chukua bwana binamu bwana. Dunia yenyewe ina watu wameshindikana, mimi nabebaje na wewe?
Kwa hiyo hela wewe chukua, mimi nitakuja kuchukua usiku.
Ah, bwana binamu sio kweli bwana binamu. Blood. Kwani inapingwa blood?
Hapo kwa ncheke jamani, kuna raha yake mwanaume kumfikisha mkeo, lakini pia kuna raha yake mwanamke kuenjoy tendo la ndoa. Sasa hivyo vyote vinapatikana kwa kutumia Tipawa Poda. Mwanaume ukijiona una kichefuchefu cha tendo la ndoa, ukijiona unawahi kumaliza, hujisikii vizuri, dawa ipo. Wapigie simu Tipawa Poda, watakuhudumia. Na pia kwa sisi wanawake jamani, hatujaachwa mbali, dawa tumeletewa. Kwa hiyo mwanamke ambaye unajiona kwenye tendo la ndoa unasikia maumivu, usikii hamu, kila kitu kwako vurugu, unajihisi kama sio mwanamke kamili, dawa ipo na inatibu na unapona matatizo yako yote. Na yenyewe nayo wewe mwanamke unampigia Tipawa Poda na wewe mwanaume unawapigia Tipawa Poda, wote tunapata tiba, wote tunapata huduma. Tipawa Poda ndo habari ya mjini. Usiuze roho, usikate tamaa, dawa zipo na zinatibu matatizo, yanatibika kwa kutumia Tipawa Poda.